Baada ya kuwa na maswali mengi kuhusiana na wapi alipo Kanoute, sasa uongozi wa Simba umeweza kutoa tamko ni kwamba Kanoute atua Dar na Simba yafunguka mengi sana. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Tunaambiwa Kanoute atua Dar alafu Simba wamefunguka. Ni kwamba baada ya kiungo Sadio Kanoute kutoonekana kambini makambi ya Simba nchini Misri, msemaji wa timu hiyo Ahmed Ally ameibuka na kufunguka kuhusu mchezaji huyo. Yuko wapi Sadio Kanoute? Mbona hatumuoni pre-season? Kanoute alirejea kwao Mali kwa ajili ya kubadilisha hati ya kusafiria, yani passport, ambayo imekaribia kujaa, lakini imekuwa na changamoto ama kumekuwa na changamoto ya kupata passport mpya kwa wakati na haraka kutokana na hali ya mambo nchini mwao yalivyo. Leo amerejea Dar es Salaam na ameanza taratibu za kuja Misri kujiunga na wenzake. Ni maneno ambayo amezungumza Ahmed Ally wakati akizungumza moja kwa moja kutoka kule Misri ambako Simba wameweza kuweka kambi yao kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2022-2023. Kanoute ni miongoni mwa wachezaji ambao hatukuweza pia kuwaona wakiondoka na timu, na bado maswali yalikuwa ni mengi sana yakiulizwa kuhusiana na wapi alipo, mbona hatumuoni au ndo tayari ashaachwa, kwa sababu kuna taarifa zilikuwa zinasema baada ya kuja baadhi ya viungo kama kina Ouattara na vitu kama hivyo, basi huenda ikawa kina Akpan wale, huenda ikawa Kanoute ikawa ndo bye bye, lakini bado taarifa kutoka ndani ya Simba hazikuthibitisha. Sasa rasmi jana leo wameweza kutoa taarifa kuhusiana na Kanoute kwamba hati yake ya kusafiria ni passport iliweza kuwa na tatizo kidogo kwa sababu ilikuwa inaelekea kujaa. Sasa ilibidi arudi kwao ili arekebishe mazingira yakae sawa, ndipo aweze kuwasili tena nchini na kuelekea Misri. Hizo ndo taarifa ambazo zipo. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Swaleh, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.